Halo halo, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha uchambuzi wa music ambaye anasema Uno inawakoa makahaba baba, inawachengua makahaba baba, Uno ina mambo mengi kila siku ya kikaba, inaokoa makahaba baba, inaokoa marehemu mauno. Sasa huu wimbo wa Harmonize, kama sisi Wanavumbua TV tumesikiliza kwa uzuri kabisa na kuangalia maana yake kwamba una maana gani. Yote kwa yote, tupo hapa tunachambua huu mziki kwamba Uno maana nini. Kama mjui watoto wa Kinyamwezi, watoto wa Kinyakyusa, watoto wote wa Kingoni, watoto wote wa nini, maana ya Uno maana yake nini? Imetokea Kongo Uno maana yake ile. Kuna kitu bwana kimekuja mjini inaitwa heshima ya ndoa. Heshima ya ndoa, kuna dawa ya Kikongo. Kama nakumbuka Diloma aliimba, alisema vumbi kutoka Kongo. Ile kitu bwana, kumbe dawa hiyo ukiitumia ni nakwambia ni ndani ya lisali moja unakuwa bado hujatema ile sumu kwa mtoto wa kike, mpaka na yeye anakojoa anajimwagia mara sita, wewe bado hujamwaga mtoto wa kiume. Inaitwa vumbi la Kikongo au inakomoa makahaba, yani ile unasugua masaa 2 yani bado hujamwaga yani. Kama hivyo mtoto wa kiume unataka eti kukutana hilo vumbi la Kikongo au inakomoa makahaba, ndipo unatakiwa usikilize wimbo wa Harmonize ambaye anasema ina mambo mengi ya kikaba, inakomoa makahaba baba, inawakomoa inawashtua makahaba baba Uno. Wanaonyesha mauno, anasema una kitu cha kilaini ambacho hata Zari aliwahi kukikutana nacho kwa Diamond. Harmonize amekuja mpya baada ya kutoa huo wimbo wa Uno, kwamba anaelezea kitu fulani ambacho wengi hawajajua maana yake ni nini katika huo ndani ya huo wimbo. Maana ya huo wimbo, maana yake kuna dawa fulani kutoka Kongo ambayo inaongeza nguvu za kiume inaitwa ndende ndende, lakini kwa lugha ya Kiswahili inaitwa Uno. Yani ile pale mwanangu, ukitumia mtoto wa kiume kama wewe hauna nguvu za kiume unakujikuta yani ndani ya lisali moja umuagi. Hiyo ni starehe ambayo mtoto wa kike anataka kesho hawezi kukuacha. Ndio haizuru sana, haizuru sana kusema eti labda ukitumia ile pale siku nyingine usipotumia inaua nguvu za kiume. Hapana, yani yenyewe inaenda kuimarisha neva au mishipa ile inayoleta damu kwenye kitu kizima ambayo inaitwa mshumaa. Sasa kile kitu ambacho sasa kinamaanisha ni kama vile unavyokunywa panado ukiwa unaumwa, kwamba panado inakuzuru au haikuzuru, sina kuponesha. Ni kama ile dawa ya Kikongo ambayo ameimba Harmonize, ambao sasa wanawake wa siku hizi wanadharau wanaume au vijana wa sasa hivi tunadharauliwa kwamba tuna nguvu za kiume sasa sababu tunakohoa haraka, yani tunakohoa haraka, yani mwisho wa siku unasukuma sekunde 2 tayari kitu kinesha mwaga. Sasa mtoto wa kike kesho akurudi tena, bora utumie ile inawakomoa makahaba baba, inawafanya watu wengi baba Uno, ina mambo mengi ya Kichina Uno, ina mambo mengi ya Kikongo Uno, ilimtoa echi baba baba, ilimtoa sijui nani baba, ilimzingua atazali mama, inakomoa makahaba baba Uno, ina mambo mengi hata ya Kichina Uno. Yeah, Harmonize ametoa bonge la ngoma ambayo inakinzana nyimbo la Baba Lao na wimbo wa Alikiba Mshumaa, ambazo zote zinahusisha kama zinaongelea mapenzi, lakini Baba Lao inaongelea kujidai zaidi. Lakini yote kwa yote, sisi kama Wanavumbua TV tukiwa ndani ya uchambuzi wa wimbo ambao unaitwa Uno, usisahau kusubscribe na kulike, maana hii ndo tuliopata sisi. Maana yake tukimuuliza Harmonize maana yake nini, inakomoa makahaba Uno imetoka Kongo, maana yake nini? Ndicho alichotuambia kuwa kuna dawa ipo mjini, nguvu za kiume. Hata na hizo anazotangaza wauni, hiyo unapaka tu, unapaka sehemu ile ya jino. Ukishamaliza tu mwanangu, ukikutana na mpenzi wako, mwisho wa siku ataanza kukuonga wewe bila kumuonga mwanamke. Asante sana. Mimi naitwa Fabidigo, mzee wa udambudambu wa Fabidigo wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili habari hizi ziweze kumfikia hata mwenzio. Inaitwa Uno, inakomoa makahaba baba, inawachengua masisadu.